Yes sir. Karibu sana. Niko na chief hapa kama kawaida,
Mtoto mdogo mwenye pesa mingi.
mwenye pesa.
Kiongozi wa jicho la tatu la dunia East Africa.
Hapa ni wapi? Hapa ni Nyali.
Nyali, hapa ni Nyali, tuko Nyali.
Nyali eh? Tunaelekea wapi kwa sasa? Tunaelekea wapi hapa?
Tunaelekea town, alafu town, alafu tuende Kwale, Diani huko waone mjengo.
Beach. Town. Aha. Wale. Tuko Diani.
Unajua watu wanadhani mi sija invest bana, mi nimeinvest.
Umeinvest eh?
Bro, mi nimejipanga bana, mi siteseki, mi sina mashida.
Hmm? Bro, unaishi life poa ma. Ah, yani Nyali. Alright. Sasa chief, acha nikuulize. Wale watu wanamharibia jina shetani, unaweza mwambia nini? Mwambie.
Waache kuharibia shetani. In fact waanze kupenda shetani.
Eh?
Mnafaa muanze kupenda shetani kwa sababu shetani ndiyo mjenzi wa hii dunia na nyinyi mnaishi kwa dunia ya shetani.
Eh.
Unaona?
Hii dunia ni ya shetani.
Hapa tuko kwa shetani na shetani ndiyo mwenye hapa tuko.
So hii gari shetani ilikupea?
So
Ndio.
ni pesa nimetoa kwa shetani nikanunua nayo gari.
Hii ni gari gani?
Lexus RX 300.
Lexus. Eh? Hey, how many cc?
Hii 2000 cc, haina cc mingi, ni 2002 but turbo.
Ah, haina cc mingi eh. Ah. Sasa live iko aje chief?
Bro, life iko samba. So, life iko so unaona nakimbilia ndani ya Lexus, gari ya 6.5 million, number plate nimeweka customize. Unaona venye tunapenya tu. Customize number plate unaona? Alafu sasa hapa wamulikia hapa full tank. Hii inakimbia, hii haijui ati nusu, full tank, full F.
Full tank.
Gari inakimbilia F, ikidrop tu hivi tunaweka F full tank.
Unaongeza. Lakini wenye wanaabudu vitu zingine kama sisi.
Na nyie endeleeni kuteseka tu huko heli penye muko huko na Yesu wenyu huyo mwenye.
So sahi wewe uko heaven eh?
Niko heaven bro. Niko heaven, niko heaven.
Ha. Eh.
Sasa huku heaven nangoja tu kifo.
Ha.
When nikikufa basi sasa maisha yangu imeishia hapo.
Imeisha hivyo.
Ndio maana naishi nikimaliza.
Hakuna resurrection hivi.
Hakuna.
Ah. Lakini si umeinvest, umesema invest Kwale.
Nimeinvest huku niko na BNBs kadhaa huku Nyali. Tukienda Kwale najenga. Unajua huku Nyali huwa nanunua nyumba inauzwa. Unajua huku Nyali huwa najenga flats alafu wanaanza kuuza. Sasa mimi nikisikia nyumba inauzwa na buy, nakuja naiunda inakuwa BNB. Narendisha watu, nyinyi mkitoka Kanairo mmetafuta pesa za jasho, mnakuja mnanipea kidogo. Sasa mimi napata zangu nimekaa. Nyinyi mnakuja na demu yako mnagongania kwa BNB yangu hapo, mnanilipa. Unaona? Haya, niko naenda huku penye tunaenda huku Kwale, huko Diani, Ukunda.
Ukunda.
Huko niko na BNB. Yaani najenga full zote naweka BNB, hakuna rentals hapo. Zote nazi furniture naweka BNB.
Sasa chief, acha nikuulize. Kuna kuwa na genuine money kweli?
Genuine?
Money like can someone work hard hard
Okay, kuna genuine money but haiwezi kupeleka mahali, but hauwezi enda mahali.
hawezi enda mahali
Genuine money ni ya kulipa rent na kukula.
na kukula.
But ukitaka kuinvest lazima upite mkato bana.
Genuine money haiwezi kutoa.
Haiwezi kutoa block, watu ufanye nini? Haiwezi. Genuine money will never. Utaitoka block na hiyo pesa bro. Hiyo nayo nakwambia ukweli.
Sasa kwa nini dunia ilitengenezwa hivyo?
Si nimesema dunia ni ya shetani na nyinyi hamtaki kukuja kwa shetani. Ndio maana mnateseka huku. Dunia ni ya shetani, nyinyi mmekataa ku accept shetani, mnamkashifu huyu shetani, mnamtusi. Oh, shetani kitu mbaya, shetani kitu sijui aje, shetani, yani everything ni shetani tu bana. Hapo ni Tumbili Road, hata niko na BNB si hapo Tumbili Road hizo hapo.
Kuna BNB hapa.
Lakini siwezi waambia nyumba, wanaweza kataa kuja kunini hapo bana, kunipromote.
Kuishi anasema ndio wa shetani.
Lakini Bro,
Sasa shida si shetani, shida ni sisi.
Shida ni nyinyi, mmekataa ku make decision, mmekatalia kwa maisha ambayo haieleweki, maisha ambayo haina value hata wewe mwenyewe kwa maisha yako. Because unajua nyinyi mnamsikiza pastor sana na Biblia, and even pastor hafati hiyo Biblia. Yeye pia lazima ana hustle kwenyu.
Pastor mwenyewe hafuati.
Ana hustle kwenyu bana.
Lakini pastor sikujanga kwenu.
Wea wako wengi. Pasta wengi nimesaidia bro. Unajua mimi nilianza kuingiza watu 2015. Hebu ni mapasta wangapi nimeingiza? Wako wengi sana.
2015.
But siwezi mention majina yako, but wako wengi. Na bado wengi wakuje waingie. Wajaze makanisa, wakuwe na, unajua shetani ndiye ako na power. Shetani ndiye ako na fame. Unaona? Hapa dunia tunaishi ya shetani, so mumkubali shetani muishi vizuri, ama mumkatae shetani muendelee kuteseka.
So hizo healings pastor wetu anatuonyeshanga, nyinyi ndio mnafunzanga
Sisi tunawafunza, si ndio tunawapea hizo power.
hizo powers.
Hizo mamila, wale pastor wana perform miracles za ukweli, wachana hao wana perform za uongo. Unajua kuna wale wananunua mtu kule Kongo, Burundi, anakuja kusema fake miracles. But zile genuine ni nguvu zetu.
Kwa nini uliamua kukaa Mombasa, kuinvest Mombasa sana?
Nilisha invest Nairobi. So unajua Mombasa pia lazima nikuwe na invest. Hata nitatoka hapa tena nitaenda kukaa Nakuru nikisha invest mijengo za huko. Tena na lazima nikuwe kila town mimi ndio kusema hapo niweke kama mjengo kangu at least.
Sasa wewe kama kijana mdogo hivi kuna mali nyingi hivi, unataka kupeleka wapi mali nyingi hivi na hauna bibi? Si hujaoa bado?
Si ndio nataka kuoa. Ndio nataka kuoa. Kamtoto kamtu kakinipenda hivi.
So utaoa mwanachama?
Siwezi oa mwanachama. Unajua bro, sasa ukioa mwanachama ako na pesa, uko na pesa, utamwambia nini? Mimi sitaki kuoa mtu mwenye ati tunabishana. Naoa mtu mwenye at least nakuwa mwanaume bana. Unajua kwa chama wa masingle lady wengi sana wamejoin wale watu wenye wamechoka na familia. Unaona hii hali ya hii hata unaweza pata iko na mtu mwenye chama mwanamke. Wako wale wamechoka na maisha, wamechoka na wanaume. So wamekuja wameingia huku kwetu wamepata pesa. So sasa yeye anakaa tu kabenteni. Chukua kabenteni kana mmalizia hamu pole pole, hana haja hata na mwanaume. Juu pesa ako nayo, kila kitu ako nayo, so mwanaume anataka Sasa mimi nikioa mwanachama bana, tutaelewana vipi?
Huwezi mwambia kitu.
Ananijua, tuko place moja, pesa ako nayo.
Kila mtu ako
Sasa bana. Venye wanawake wakiwa na pesa mingi wanakuwa kiburi. Wacha nikwambie bro. Usiwahi kubali utoshane na mwanamke pesa, ama usiwahi kubali mwanamke akushinde pesa.
Hizo mbili, msitoshane ama akushinde.
Msitoshane ama asikushinde pesa. Hapo bro utakaliwa. Utakaliwa hata utakuwa, yani utakuwa mnyonge, utakuwa ni kama kuku imenyeshewa.
Bado tuko Nyali, bado tuko Nyali.
Kongowea sasa hapa tunaingia Kongowea, kama unasikianga Kongowea.
Tuko Kongowea. Ndio unasikia Kongowea kitambo.
Kongowea soko iko hapa mbele tu.
Kongowea kulikuwa na some histories kitambo. Kongowea.
Kongowea.
Na watu Mombasa wamerelax, ni kama hata
Huko ananga haraka. Sasa unaona kama kuna place watu wananga haraka ni huku. Huku ati Nairobi hata huku uende ku hoteli ati upate mtu anakuchangamukia.
Watu hawana haraka.
Huko we kaa mtu anajivuta pole pole, na hoteli zinafungua saa 5 huku.
Saa 5.
Saa 5 ndio unaweza pata food.
I think watu Mombasa ndo wanajuanga kuishi kwa sababu I think hiyo life inafaa kuwa hivyo, like pressure ya nini?
Life ya starehe. Si ndio Mombasa ndio maana unaona ni mji wa starehe.
Mji wa starehe.
Ni mji wa starehe.
Ati kuingia hapa unaingia vizuri lakini unakujiwa ndio utoke.
Kongowea ndio hii sasa. Huku kuingia raha, kutoka ni matanga. Yaani unaweza ingia huku utoke ukose kutoka.
Ukujiwe uitwe mapastors wakuombe utoke. Kwa nini like
Yaani una life ya huku, alafu pia life ya huku bro, ukiadapt life ya huku huwezi toka huku. Haikuangi rahisi. Kuna jam.
Jam.